Waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote na mimi napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uzima na kutupa afya njema inayotuwezesha kukutana hapa hii leo 15 Julai 2023 katika hafla hii ya kukabidhi ripoti ya tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai. Ulizindua tume hii tarehe 31 Januari mwaka huu, na leo hatimaye baada ya wiki hizo 22 tunaukabidhi kwako hii ripoti ya tume. Kwa niaba yangu, makamu mwenyekiti, wajumbe wa tume pamoja na sekretari ya tume, tunakushukuru sana kwa kutuamini na kutukabidhi jukumu hili kubwa la kutathmini na kushauri kuhusu jinsi ya kuboresha mfumo wa taasisi za haki jinai nchini. Mheshimiwa Rais, hadidu za rejea, wakati ulipozindua tume hii ulituagiza kwa jukumu letu la msingi ni kufanya tathmini ya kina ya mfumo na taasisi za haki jinai kwa lengo la kufanya maboresho makubwa ili kukidhi matakwa ya serikali na jamii kwa ujumla, na kwamba katika kutekeleza kazi hiyo tuzingatie taasisi kuu sita, nazo Jeshi la Polisi, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Jeshi la Magereza na Mamlaka ya Kudhibiti Dawa za Kulevya na Mahakama ya Tanzania. Ili kufikia lengo hilo, hadidu za rejea pia ziliainisha maeneo mbalimbali hususan karibu 15 ya kuangaliwa, lakini kwa ufupi tu miongoni mwao ni miundo wa taasisi, mifumo ya ajira, mafunzo, maadili, weledi, mifumo ya motisha ya watumishi, matumizi ya gunduzi mpya za sayansi za kisasa kama vile sayansi ya uchunguzi, tehama na upatikanaji wa rasilimali ikiwemo fedha, watumishi na vitendea kazi. Mheshimiwa Rais, katika kuzingatia hadidu za rejea, tume iliangalia pia kwa karibu taasisi nyingine 12 zinahusiana moja kwa moja na haki jinai: Wizara ya Afya, Idara ya Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Mamlaka ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Bodi ya Paroli, Idara ya Huduma za Jamii, Kitengo cha Kudhibiti Fedha Haramu, Idara ya Ustawi wa Jamii, Tume ya Kurekebisha Sheria, Mamlaka za Serikali za Mtaa, Tume ya Haki na Binadamu na Utawala Bora na Jeshi Usu la Uhifadhi. Kwa hiyo kwa ujumla, Mheshimiwa Rais, tathmini ya tume inagusa taasisi 18. Mheshimiwa Rais, ulituagiza tume tulipoanza kwamba tupokee maoni na mapendekezo kutoka kwa wananchi na wadau wengine, na hilo tumelizingatia. Kwa tume ilifanya ziara katika kanda zote kwa kutembelea mikoa 23 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa Tanzania bara ni mikoa 18 na Zanzibar mikoa 5. Aidha, tume pia ilifanya mikutano ya hadhara 31, na katika hiyo 25 ilikuwa Tanzania bara na 7 ilikuwa Zanzibar. Lakini jumla ya wananchi 9565 walihudhuria mikutano hiyo na karibu 8580 Tanzania, Zanzibar walikuwa karibu 1000. Lakini kama mbinu, Mheshimiwa Rais, tume pia iliandaa na kugawa wakati wa mikutano hiyo madodoso maalum kwa wananchi na watendaji wa taasisi za haki jinai, na jumla ya wananchi 727 walijaza madodoso hayo pamoja na watu wengi tu 834 maaskari wa ngazi mbalimbali hasa ngazi za chini kwenye jeshi la polisi na jeshi la magereza, wakiwemo maconstable, macorporal na masergeant ambao wanajulikana hasa kwa jina la rank and file. Lakini pia Mheshimiwa Rais, ili kukaribisha wadau, tulipata wadau wengi, taasisi za serikali 37, watu binafsi 110, taasisi za dini 5, asasi zisizo za kiraia 37. Lakini pia tulipata fursa na kupata wasaa wa viongozi wakuu wa kitaifa wakiwamo Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Shein, Rais mstaafu wa Zanzibar na mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Mapinduzi. Tunawashukuru sana, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Warioba, Mheshimiwa Pinda pia kwa kuchangia kwenye kazi hii ya tume. Wengine waliofika ni wengi tu, lakini pia kwa niaba ya tume naomba kuwashukuru. Mheshimiwa Rais, tume ilibaini nini? Ulituagiza tubaini kwa kina ukubwa wa changamoto wa mfumo na taasisi za haki jinai. Kutokana na tathmini tulioifanya, tume imebaini kuwa kuna udhaifu mkubwa kwenye mnyororo mzima wa haki jinai, tangu kwenye kubaini na kuzuia uhalifu, kukamata na kuwapeleka watuhumiwa vituo vya polisi, uchunguzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, uandikishaji mashtaka, usikilizaji wa mashauri ya jinai mahakamani, waliotiwa hatiani kutumikia kifungo gerezani au kupewa adhabu mbadala, na maisha ya wafungwa wanapomaliza vifungo vyao na kurejea uraiani. Mheshimiwa, ripoti ya tume imeorodhesha changamoto na imeshauri mapendekezo na hatua mbalimbali ambazo endapo zitaafikiwa na kufanyia kazi zinaweza kusaidia kwa kasi kikubwa lengo lako Mheshimiwa Rais la kufanya maboresho makubwa kwenye mfumo wa taasisi za haki jinai na hatimaye wananchi wapate haki na huduma kama wanavyostahili. Mheshimiwa Rais, niruhusu nikupitishe kwenye mapendekezo kwenye maeneo makuu 13 yanayohusu mnyororo wa haki jinai. La kwanza kabisa ni kubaini na kuzuia uhalifu. Takwimu za uhalifu mkubwa za mwaka 2020, 21, 2022 zinaonyesha ongezeko la asilimia 9.8 ya uhalifu mkubwa ikiwemo mauaji, unyang'anyaji wa kutumia silaha na hata hili la aibu kwa taifa la kutupa watoto wachanga. Tume imebaini kuwa kitaifa hatuna mkakati mahsusi wa kuzuia na kubaini uhalifu. Ukosefu huu umechangia kuvifanya vyombo vya utekelezaji sheria kujikita zaidi kwenye ukamataji kutokea baada ya kutokea kuliko kubaini na kuzuia uhalifu. Kwa hiyo tume tunapendekeza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa ushirikiano na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Waziri wa Fedha, Wizara ya Fedha, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali na wadau wengine wa haki jinai waandae na kusimamia utekelezaji wa mkakati mahsusi wa kubaini na kuzuia uhalifu, Crime Detection and Prevention Policy, ikiwemo uhalifu wa majini na wa mitandaoni. Pili, kwamba tunapendekeza mfumo wa nyumba kumi uhuishwe kisheria na kutambulika rasmi katika mfumo wa serikali za mitaa ili kurahisisha wananchi kutambuana kwa lengo la kuwezesha mikakati ya kuzuia uhalifu kuwa endelevu. La tatu ni mifumo ya huduma za kijamii na kibiashara zifungamanishane na mfumo wa utambuzi wa usajili za makazi RITA, ardhi na NIDA ili kila Mtanzania mwananchi awe na namba moja ya utambuzi kwa maisha yake yote. Na la mwisho hilo ni mfumo wa kushirikisha jamii na katika kubaini na kuzuia uhalifu kama vile mifumo ya polisi ya jamii na TAKUKURU rafiki pia ziimarishwe. Eneo la pili, Mheshimiwa Rais, ni ukamataji wa watuhumiwa. Tume imebaini yafuatayo. Moja, vyombo vyenye mamlaka ya ukamataji mara kadhaa hutumia nguvu kupita kiasi na kusababisha mateso kwa watuhumiwa.
Pili, uwepo wa taasisi nyingi zenye mamlaka ya kukamata na zinazoidhinishiwa kuwa na mahabusu, na hii imesababisha ugumu kwa wananchi kutambua taasisi ipi inamkamata na kumhifadhi mhabusu ndugu yao. Kibaya zaidi, mahabusu nyingine hazijulikani zilipo. Tume tunapendekeza yafuatayo: mamlaka ya kukamata walionayo mamlaka za usimamizi, regulatory bodies, pamoja na taasisi nyingine zenye mamlaka ya ukamataji zitekeleze hayo kwa kushirikiana na jeshi la polisi, na mahabusu za jeshi la polisi ndio pekee zitumike kuhifadhi watuhumiwa wa makosa yote ya jinai waliokamatwa. Mheshimiwa Rais, jingine ni watuhumiwa kutokufikishwa mahakamani ndani ya muda. Sheria inataka mtu aliyokamatwa afikishwe mahakamani ndani ya masaa 24. Tume imebaini uwepo malalamiko mengi pia ya muda mrefu kutoka kwa wananchi na wadau kuhusu watuhumiwa kushikiliwa katika vituo vya polisi na kutofikishwa mahakamani ndani ya muda, nje ya muda na kinyume na sheria, na kuna wako wengine wamekaa zaidi ya siku 14. Aidha, yapo malalamiko pia kuhusu polisi kuendelea kukamata watuhumiwa kabla ya kukamilisha upelelezi na masharti mengine magumu ya dhamana ya polisi na mashtaka kuchelewa kuandikwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kutokana na uchache wa rasilimali watu na fedha, pamoja na sharti la kifungu 131A kimoja kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura 20 kiliyoboreshwa Machi 8, 2020, miezi 17 iliyopita, kinachoagiza kuwa mtuhumiwa ashitakiwe kabla ya upelelezi kukamilika, bado kina ukamataji kabla ya upelelezi kukamilika na mashtaka kufunguliwa mahakamani. Tathmini yetu ilituchukua vituo vya polisi 46 nchini, na hiyo kwa hili tunapendekeza kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ukamataji wafikishe watuhumiwa mahakamani kwa wakati na kwa mujibu wa sheria, na watuhumiwa wasikamatwe kabla ya upelelezi kukamilika isipokuwa kwa makosa makubwa. Mheshimiwa Rais, jingine ni upelelezi kuchukua muda mrefu. Wananchi wengi waliohojiwa na waliochangia mawazo yao, ucheleweshaji wa upelelezi ni jambo kuu la pili katika mambo 10 walioyalalamikia. Tume ilibaini kuwa sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai ilifanyiwa marekebisho na kuongeza kifungu 131A ambacho kinawataka pia sharti mtuhumiwa kama alivyosema awali asifikishwe mahakamani kabla ya upelelezi. Lakini tume pia inapendekeza kwamba kwa sababu mashauri ambayo yanasikilizwa Mahakama Kuu hayana kikomo cha upelelezi, sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai irekebishwe iweke kikomo wa muda wa upelelezi kwa mashauri yanasubiri kusikiliwa Mahakama Kuu. Mheshimiwa Rais, jingine ni matumizi mabaya ya madaraka. Tume imebaini yafuatayo. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanalalamikiwa kutumia vibaya madaraka yao ya kutoa amri za kukamata na kuwaweka wananchi mahabusu kwa mujibu wa kifungu cha 7 na cha 15 cha sheria ya tawala za mikoa sura 97, na mara nyingi amri hizi hutolewa bila kuzingatia masharti yaliyoainishwa katika sheria hiyo. Wadau mbalimbali wamependekeza mamlaka hayo pia yafutwe. Pili, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wamekuwa wakiambatana na wajumbe wa kamati za usalama katika ziara mbalimbali, hata zile zisizostahili uwepo wa kamati hizo. Tatu, ni wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya hujitambulisha kama wenyeviti wa kamati ya ulinzi na usalama kinyume na sheria sura ya 16 inayowatambua kama wenyeviti wa kamati za usalama za mikoa au kamati za usalama za wilaya. Nne, wakuu hao kuambatana na kamati za usalama katika ziara zao kunasababisha kwanza hofu kwa wananchi na kuwafanya washindwe saa nyingine kufikisha kero zao kwa kuogopa kukamatwa, na pili, baadhi ya majukumu yanayotakiwa kutekelezwa na wajumbe wa kamati hizo kwa nafasi zao kusimama Na tatu ni desturi hii inaongeza serikali gharama kutokana na matumizi ya magari na posho wanazolipwa watumishi kwenye ziara hizo. Kwa hiyo tume tunapendekeza kwanza yafuatayo: wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wazingatie kuwa wanapotekeleza mamlaka ya ukamataji ni muhimu kufuata matakwa ya kifungu cha 7 na cha 15, na masharti hayo, Mheshimiwa Rais, sio mengi. La kwanza ni kosa liwe limetendeka mbele ya kiongozi, kosa liwe la jinai ambalo linaweza kushtakiwa. Tatu, kosa liwe limetendwa limesababisha uvunjaji wa amani na utulivu, na mara tu baada ya hapo mkuu huyo anatakiwa amwandikie hakimu kumwelezea sababu, lakini hilo ilikuwa haitendeki. Mapendekezo yetu kwenye hili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba mamlaka ya kipolisi ni kwamba kiongozi yote atakayekiuka maagizo inabidi awajibishwe na serikali, kwa sababu tayari kumekuwa na shauri linatokana na kitendo cha mkuu wa wilaya ya Siha kumweka mshtakiwa ndani kwa kosa ya madai, na serikali ikawajibika kulipa milioni 90. Pili, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wasiambatane na wenyeviti wa kamati, wasijitambulishe kama wenyekiti wa kamati za ulinzi na usalama, na badala yake ni kwamba wajitambulishe kama wenyekiti wa kamati za usalama na pale wanapoongoza vikao hivyo vya Baraza la Usalama la Taifa chini ya sheria hiyo ya Baraza la Usalama. Mheshimiwa Rais, pia kama nilivyosema awali, mamlaka ya kukamata imetolewa kwa taasisi nyingi, lakini pia kwa watu wengi wamevishwa kofia za kipolisi zaidi ya 15. Lakini tume imebaini kwamba kwanza, mamlaka ya sheria ya serikali za mitaa, halmashauri pia zinapitisha sheria ndogo, huanzisha makosa ya jinai, na kuna vifungu vya sheria hiyo vinawapa mamlaka ya kipolisi wakurugenzi wa halmashauri na watendaji wa kata ya kukamata na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa. Sheria hizo hazitoi mipaka, haiwapa watu nafuu ya kuomba rufani kwa maamuzi hayo. Lakini tume kwa kuzingatia mambo mengi, mapendekezo yetu ni kama mamlaka za kipolisi ya kukamata na kuweka mtuhumiwa kizuizini walionayo wakurugenzi wa halmashauri na maafisa watendaji ya kata yaondolewe kwenye sheria hizo na jukumu hilo kuachwa mikononi mwa jeshi la polisi. Sio tu hawa, lakini pia tumependekeza mahakimu ambao pia ni walinzi wa amani waondolewe mamlaka hayo kwa sababu hayatumiki mara nyingi. Jeshi la polisi lifikishe pia huduma zake katika ngazi ya kata. Lakini jingine pia, Mheshimiwa Rais, ambayo tulipokea ni matamko ya viongozi wa kisiasa kuingilia mnyororo wa haki jinai, na tume imebaini kwa baadhi ya viongozi wa juu wa siasa wamekuwa wakitoa matamko na amri za kuamuru vyombo vya dola kukamata na kuweka ndani wananchi wakati mamlaka hayo hawana. Kwa hivyo viongozi hao waelekezwe tu kuzingatia sheria. Mheshimiwa Rais, jambo la sita ni upelelezi na uchunguzi. Tume imebaini yafuatayo: kutotenganisha kwa idara ya upelelezi wa jeshi la polisi na shughuli zingine za jeshi hilo limesababisha ucheleweshaji wa upelelezi, ukosefu wa ubobezi, ufanisi mdogo katika upelelezi na upelelezi wa jeshi la polisi wakati mwingine kupangiwa shughuli nyingine ambazo hazihusiani na upelelezi. Pili, idara ya upelelezi wa jeshi la polisi inategemea bajeti ya jeshi la polisi, kwa bahati mbaya lenye vipaumbele vingi. Pia kunasababisha idara hii kutokuwa na bajeti inayokidhi mahitaji, wataalamu wa kutosha, Ukosefu wa vitendea kazi vya kisasa na ukosefu wa mafunzo kwa wapelelezi. Tatu, kwenye taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, bali na uwepo wa wachunguzi wanaojihusisha na rushwa, taasisi hii inakabiliwa na changamoto kama vile ukosefu wa wachunguzi wabobezi wenye weledi na kutosha kuhusu masuala ya rushwa, kukosekana kwa mafunzo endelevu ya uchunguzi, ufinyu wa bajeti na uchache wa vitendea kazi na kukosa ushirikiano kutoka taasisi nyingine. Nne, ni mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA pia inakabiliwa na changamoto kama zile za ugumu wa kudhibiti biashara hii katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mamlaka hii si chombo cha muungano. Mamlaka hii kuwa nayo pia kwenye maeneo machache nchini, ipo tu ngazi ya kanda, haijashuka ngazi ya wilaya. Uwepo wa mwingiliano wa majukumu za kiupelelezi kati yao na kitengo cha udhibiti wa dawa za kulevya cha polisi Anti-Drug Unit, kutokuwa na wapelelezi wabobezi wenye weledi na kutokuwepo na miundombinu na vitendea kazi toshelevu. La tano, siku hizi uhalifu mkubwa umeungamana. Usafirishaji wa dawa za kulevya haramu unaweza kuhusisha utakasaji fedha haramu na rushwa. Ugaidi na uhusiano na usafirishaji wa dawa za kulevya na utakasaji fedha haramu na umiliki na biashara ya nyara pia zinaweza kuhusiana na rushwa. Mapambano dhidi ya makosa hayo ambayo mara nyingi hayana mipaka yanahitaji nguvu ya pamoja na sio kila taasisi kujifungia kwenye ghala yake. Sita, kuwepo kwa migongano baina ya vyombo pelelezi tofauti kwa kutolewa mipaka na majukumu yao ya kitaasisi moja na nyingine na kuto kushirikiana. Vile vile asilimia 59.7 ya askari polisi na magereza tuliowahoji wameeleza kuwa mahusiano baina ya taasisi za kijinai sio nzuri. Wengine wamesema pasiwepo na nani bora kati ya taasisi hizi, lakini idadi kubwa asilimia 55.3 wamependekeza uhusiano wa kiutendaji uboreshwe baina ya taasisi hizi. Hivyo tume baada ya kuzingatia hayo inapendekeza jambo moja muhimu na kuu kwa serikali iangalie nguvu, iunganishe nguvu ya upelelezi na uchunguzi iliyopo sasa ya vyombo vyote hivi kwa kuanzisha mamlaka mpya na huru ya upelelezi itakayojulikana na itakayojitegemea kama jeshi, kama Ofisi ya Taifa ya Upelelezi, National Bureau of Investigation, ambayo itakuwa na jukumu la kupeleleza makosa yote makubwa ya jinai yakiwamo rushwa na dawa za kulevya. Hilo linafanyika na tunaweza kujifunza uzoefu wa Rwanda, Marekani, FBI, Pakistan, India na Ufilipino. Mheshimiwa, nyingine, jambo jingine kuu kwenye mnyororo ni makubaliano ya kukiri kosa. Makubaliano ya kukiri kosa ni utaratibu wa kumaliza kesi za madai mahakamani kwa njia ya makubaliano kati ya mshtakiwa na mkurugenzi wa mashtaka, ambapo mshtakiwa anakabiliwa kwa hiari yake, anakubali kukiri kosa au kosa dogo miongoni mwa makosa aliyoshtakiwa nayo kwa lengo la kupata adhabu nafuu. Utaratibu wa makubaliano ya kukiri kosa unafanyika nchi nyingi ikiwemo Afrika Kusini, India, Kenya, Zambia na Ufilipino. Utaratibu wa makubaliano ya kukiri kosa nchini unasimamiwa na sheria tatu: sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, notisi ya ugatuzi wa mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka na mwongozo wa mkurugenzi wa mashtaka wa makubaliano ya kukiri kosa mwaka 2020. Utaratibu huu wa kukiri kosa unahusisha hatua tatu muhimu. Kwanza ni kuwasilisha mahakamani taarifa la kusudio la kuingia makubaliano ya kukiri kosa, marekebisho mahakamani ya hati ya mashtaka na kusainiwa mbele ya mahakama ya mkataba wa kukiri kosa.
Tume ilipitia nyaraka za mahakama kwenye majalada au kesi 253. Tulipata ushirikiano mkubwa wa mahakama na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na tumebaini yafuatayo. Baadhi ya washtakiwa waliokiri makosa haya hawajamaliza malipo waliyokubali, na kwamba utaratibu wa kukiri kosa ulikuwa na awamu tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa 2019 2021, ni baada ya marekebisho kufanyika ya sheria, lakini kulikuwa hamna kanuni. Awamu ya pili ni baada ya kanuni kuwekwa, lakini kabla ya notice ya ugatuzi wa mwendesha mashtaka. Na awamu ya tatu ndio kuanzia Juni mwaka 2022. Tatu, malalamiko mengi tumegundua ni yanatokana na awamu ya kwanza ya miezi 18 kati ya sheria kutungwa na kanuni kuwekwa hizi za jaji mkuu, ndio malalamiko mengi yako kwenye maeneo 4. Baada ya kanuni hizo kutungwa 2021 na mamlaka ya DPP kugatuliwa ngazi za mikoa, hali imekuwa sio mbaya hivyo. Kwa hiyo tume tumependekeza matatu. Kwanza, elimu zaidi itolewe kwa wananchi na wadau muhimu kuhusu utaratibu huu wa makubaliano ya kukiri kosa, malalamiko washtakiwa kulazimishwa kuingia kukiri kosa, wale ambao wanasema kwamba hawakukiri kosa kwa hiari basi washughulikie, wafuate utaratibu. Kuna njia za mahakama za kuweza kutengua uamuzi huo. Lakini pia tumeshauri kwamba iundwe timu maalum ya kuchunguza utata katika baadhi ya mali zilizotaifishwa katika utaratibu huu wa kukiri kosa na utendaji wa kikosi kazi ili kuishauri serikali. Mheshimiwa Rais, jambo jingine ni uhuru wa kufuta mashauri mahakamani alionayo mkurugenzi wa mashtaka, kwa jina unaitwa nolle prosequi. Ni uhuru wa kufuta shauri wakati wowote bila kutoa sababu na mahakama kutokuweza kuingilia uamuzi huo. Kwa hiyo hapo malalamiko ya matumizi mabaya ya fursa hii, lakini kwa bahati nzuri sheria ilirekebishwa kifungu 31 kifungu kidogo cha 3 kuweka masharti kwa mtu asikamate tena isipokuwa tu kama shauri hilo ushahidi utakuwa wa kutosha na kesi itakuwa tayari kusikilizwa siku ya kwanza ambayo itafikia mahakamani. Kwa hiyo kwa maoni yetu tumependekeza kwamba mamlaka ya DPP kufuta kesi kwa uhuru wake iendelee, lakini pia kwamba kama kutaendelea kuwa na changamoto ya matumizi mabaya ya hii uhuru huu, basi marekebisho ya sheria yanaweza kufanyika kama ilivyo kwa nchi nyingine, ili uhuru huo utolewe kwa ridhaa ya mahakama, na hilo linafanyika Rwanda, India, Kenya na nchi nyingine. Lakini pia maafisa wa mahakama na waendesha mashtaka watakaoshindwa kuzingatia matakwa ya sheria, basi itabidi nao pia wawajibike. Mheshimiwa, jambo moja kuu na kero kwa wananchi ni swala la dhamana. Makosa yasiyo na dhamana yalikuwa mawili tu tangu Tanzania bara ipate uhuru mwaka 61, yani mauaji na uhaini. Hivi sasa makosa yasiyo na dhamana ni takriban 50. Tume imebaini kuwepo kwa mitazamo tofauti ya wadau kuhusu sheria zinazoruhusu dhamana kwa baadhi ya makosa. Mosi, wako wanaopendekeza kwa makosa yote nchini yasiwe na dhamana kama ilivyo Kenya. Pili, lakini kuna baadhi wanapendekeza kwa makosa makubwa ya ugaidi, mauaji, ubakaji na ulawiti wa watoto chini ya miaka 10 yasiyo na dhamana. Lakini kuna wengine waona kwamba tafsiri ya makosa tangulizi inaitwa predicate offense ya kosa la utakasaji fedha haramu na taratibu za dhamana ziliopo katika sheria ya makosa za hujumu uchumi na uhalifu wa kupangwa yanachangia kushtaki wengi na washtakiwa wengi wananyima dhamana na inabidi wawekwe magerezani.
Baada ya kulifanyia tathmini swala la dhamana, tume inapendekeza yafuatayo: bila kuathiri mikataba ya kimataifa ya makosa ya udhibiti uchumi na mengineo, tafsiri ya makosa tangulizi ya utakasaji fedha haramu irekebishwe ili kupunguza washtakiwa wengi kukosa dhamana kutokana na tafsiri hiyo pana kama nilivyosema ya makosa 30. Lakini la pili, jedwali la kwanza linaainisha makosa ya hujumu uchumi katika sheria ya kudhibiti ya makosa ya hujumu uchumi na uhalifu wa kupangwa pia lipitiwe upya ili kuona iwapo kama kuna umuhimu wa makosa yote yaliyobainisha kwenye sheria hii kuendelea kuwa ya hujumu uchumi, na jedwali hilo limebeba, kwa taarifa yako Mheshimiwa Rais, makosa yenye sheria zaidi ya 25. Nitoe mfano mmoja mdogo tu. Ukiiba postkadi, posta, chini ya kifungu 18 cha jedwali hilo ni kosa la hujumu uchumi. Kwa hiyo sheria hizo nyingi ni za miaka 45 iliyopita, nadhani nyingine zimepitwa na wakati, inabidi kuzifanyia kazi. Pia tumependekeza kwamba makosa hayo kwenye sheria hiyo ya kudhibiti uchumi, sheria hiyo irekebishwe kuipa maamuzi ya dhamana mahakama za Tanzania, na pia sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai irekebishwe ili masharti ya makosa yasiyo na dhamana yaanze kusikilizwa ndani ya muda maalum, na ikiwa mashauri hayo hajasikilizwa ndani ya kipindi maalum, basi mtuhumiwa anaweza kupewa dhamana. Na kwa hilo tunaweza kujifunza kwenye sheria za Zanzibar ambayo imetoa miezi 6 kwa makosa yote ambayo hayana dhamana yanaweza kufunguliwa dhamana. Lakini la mwisho tunaona kwa sababu hili swala la dhamana ni kubwa, labda itungwe sheria moja tu Tanzania ambayo nchi nyingine iko inaitwa Bail Act, ambayo itabeba kila kitu kuhusu dhamana. Sasa hivi tuna sheria zaidi ya 5 kama ninavyosema, na nchi nyingi pia wamefuata huu utaratibu huu kwa sheria moja kwenye nchi ambayo inashughulika na masuala ya dhamana, na hayo yako Malawi, Jamaica, Ireland, Uingereza na nchi nyingine. Jingine, Mheshimiwa Rais, la 10 kwenye mnyororo ni utitiri wa vyombo vyenye taswira ya kijeshi. Tume imebaini kuwepo kwa vyombo vya haki jinai vinavyotekeleza majukumu yake kwa taswira ya kijeshi, militarization of criminal justice. Vyombo hivi ni pamoja na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi Usu la Hifadhi. Hali hii inasababisha matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya watuhumiwa katika ukamataji, upekuzi na mahojiano. Pili, uvaaji wa vyeo vinavyoshabihiana na vyeo vya Jeshi la Ulinzi na Usalama la Tanzania. Tatu, ni baadhi ya taasisi hizo kujilinganisha hadhi na Jeshi la Ulinzi na Usalama. Taasisi za haki jinai kukosa ushirikiano kama nilivyosema awali, na malalamiko ya wananchi juu ya kunyanyaswa na kuteswa na baadhi na hizi taasisi zenye taswira ya kijeshi, na kuwepo kwa uwezekano wa kusambaa silaha zikiwemo za kivita, swala ambalo linaweza kutishia amani ya nchi. Tume inapendekeza yafuatayo: taasisi ambazo zinatekeleza majukumu ya haki jinai au zinatoa huduma kwa wananchi zenye taswira ya kijeshi, mathalan Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi Usu la Uhifadhi wa Wanyamapori na Misitu, zirejee na kujikita zaidi kwenye majukumu yake ya awali ya utoaji huduma kwa wananchi. Bahati nzuri, Mamlaka ya Dawa ya Kulevya, wakati tunaandaa shughuli hii ya tume, yenyewe ilikataa na ilitaka kuendelea kuwa ya kiraia. La pili, huduma za zimamoto na uokoaji zirejeshe na kutekeleza kwenye ngazi ya halmashauri, hasa ikizingatiwa shughuli za kizimamoto zina maungiliano mkubwa na shughuli nyingine za halmashauri katika mipango miji. Tatu, mafunzo ya askari wa uhifadhi na misitu na wanyamapori yatolewe na polisi kwa kuzingatia misingi ya haki jinai na binadamu na utawala wa sheria. Na nne ni waziri wa maliasili na utalii warejeshe watumishi wote raia katika vyombo vyao vya ajira ya awali na kuondolea mavazi ya vyeo vya kijeshi isipokuwa tu mavazi yavaliwe na watumishi walioko kwenye idara inayohusiana na majukumu ya kupambana na ujangili. Mheshimiwa Rais, la 11 ni upelelezi binafsi ambalo lipo lakini linahitaji kuwekewa sheria. Kwa hiyo tume inapendekeza kuwa itungwe sheria mahsusi itakayoruhusu na kusimamia upelelezi binafsi, ambako itaainisha mamlaka inayosimamia na kuratibu upelelezi binafsi, masharti ya usaili, aina ya upelelezi unatakiwa kufanyika, mipaka ya upelelezi binafsi, maadili na nidhamu na wajibu wao kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya uchunguzi. Tume pia imeangalia jambo kuu jingine kwenye mnyororo ni adhabu ya kifungo cha maisha. Yapo maoni na malalamiko kwamba kifungo cha maisha hakiwapi wafungwa nafasi ya kujirekebisha na kuliendekea kulitumikia taifa, na kwamba wakati umefika kifungo hichi kiwe na ukomo ili kuwawezesha wafungwa wanaotumika kifungo cha maisha kuwa na matumaini. Uzoefu katika nchi nyingi unaonyesha kuwa baadhi ya nchi zimefuta adhabu ya maisha na badala yake kuweka muda maalum wa kifungo. Mathalan Brazil, walifuta kifungo cha maisha, kifungo cha juu ni miaka 40. Hapa hapa karibuni tu nchini ya SADC Mauritius, kifungo chao cha maisha wamefuta, wameweka kifungo cha miaka 60. Kuna tofauti ndogo tu baina ya kifungo cha kifo na kifungo cha maisha. Kifungo cha kifo kinatokea pale pale. Kifungo cha maisha mpaka ufe kinachukua muda mrefu mpaka ufe. Kwa hiyo ni tofauti hiyo, ni tofauti hiyo tu. Kwa hiyo tumependekeza iwekwe hii na bunge tukufu letu nadhani linaweza kupima kuangalia kwa Tanzania ni miaka mingapi ambayo inafaa. Kwa hiyo tume inapendekeza kwa sheria ya kanuni ya adhabu sura 16 irekebishwe ili kuweka tafsiri ya kifungo cha maisha kuunganisha muda maalum wa kifungo. Jambo jingine Mheshimiwa Rais ni adhabu ya kifo. Tume ilibaini kuwa yapo maoni ya aina mbalimbali kuhusu adhabu ya kifo. Kwanza, wapo wanaopendekeza adhabu ya kifo isiondolewe kwa kuwa ni stahiki kwa makosa yaliyotendwa na mtu mhusika na ni funzo kwa jamii kutotenda makosa ambao adhabu yao ni kifo. Lakini pia wako wengine ambao wapo hapa pia wanaopendekeza adhabu ya kifo iondolewe kwa kuwa ni ya kikatili, isiyozingatia haki ya kuishi na haki za binadamu. Kwa hiyo kuna mirengo tofauti, lakini tume imebaini kuwa adhabu hiyo kwa Tanzania imekuwa haitekelezi kwa miaka mingi, kusababisha waliopewa adhabu hiyo kuishi maisha ya hofu huku wakisubiri utekelezaji wa adhabu hiyo. Takwimu ziliopo zinaonyesha kuwa hadi Mei 2023 kuna watuhumiwa 691 waliohukumiwa kifo wanaosubiri kunyongwa. Tanzania haijatekeleza adhabu ya kifo kwa zaidi ya miaka 28. Baada ya kutathmini, tume inapendekeza yafuatayo: sheria ya kanuni ya adhabu sura 16 ifanywe marekebisho ili adhabu ya kifo isiyo adhabu pekee ya kosa la mauaji. Na pili, adhabu ya kifo isiporidhiwa na Mheshimiwa Rais kwa mamlaka alionayo ya kikatiba kwa kipindi cha miaka 3, adhabu hiyo itengulike kuwa kifungo cha maisha. Mheshimiwa Rais, kuna mapendekezo kuhusu taasisi 18, lakini nitazungumzia tu kwa kifupi taasisi takriban 7. Kwanza, taswira ya jeshi la polisi. Tume imebaini kuwapo na malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali kuhusu vitendo vinavyochafua taswira ya jeshi la polisi, na kwa kiasi kikubwa wananchi wamelalamika kutopewa huduma bora au huduma kwa wakati.
Lakini askari polisi na magereza wa ngazi ya chini pia wenyewe wamekiri hilo, na asilimia 44.2 wameambia tume kuwa hiyo ndio changamoto ya kwanza wanayolalamikiwa. Lakini nyingine, malalamiko mengine ni kubambikiza watu kesi, nguvu kupita kiasi, mali za watuhumiwa kupotea vituoni, matumizi ya nguvu dhidi ya watuhumiwa kwenye mahojiano ya uandishi wa maelezo ya onyo, na hata kufika kuchelewa kwenye matukio, na pia kuvujisha siri za wateja. Tume inapendekeza jeshi la polisi lifanyiwe tathmini ya kina itakayowezesha jeshi hilo kufanyiwa marekebisho makubwa na kuundwa upya ili kuondoa kasoro za kiutendaji zilizopo. Jeshi la polisi libainishe sheria, libadilishiwe sheria kimuundo na kifikra na kuwa Polisi Tanzania, Police Tanzania National Police Service, ili kutoa taswira kwa jeshi la polisi ni chombo cha kuhudumia wananchi. Pia kuna la kubadilisha mitaala na mafunzo ya polisi kutoka dhana ya ujeshi na dhana ya kuhudumia wananchi. Lakini pia tumependekeza kuimarishwa kwa polisi jamii na kuanzisha programu nyingine za kuisogeza karibu na jamii. Pia tumependekeza malalamiko ya madawati ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi yaimarishwe na kushughulikia nidhamu. Pia Tume ya Utumishi wa Jeshi la Polisi na Magereza, Zimamoto na Uhamiaji uangalie muundo wake na utendaji kazi ili chombo hicho kitekeleze majukumu yake kila siku badala ya kutekeleza majukumu yake kwa vikao. Nadhani kuna kujifunza kutoka tume za utumishi wa umma, tume ya mahakama ya utumishi wa mahakama na tume ya utumishi wa bunge ambazo ziko imara zaidi. Mheshimiwa Rais, kero moja nyingine kubwa ndani ya taasisi au inahusu taasisi na mifumo ni swala la usalama barabarani. Malalamiko mengi ya wadau kuhusu changamoto zinazotokea na matumizi ya barabara na vyombo barabarani. Miongoni mwa malalamiko hayo ni udhibiti wa usalama barabarani kufuatiwa na taasisi zaidi ya 5: TARURA, TANROADS, LATRA, Halmashauri na Jeshi la Polisi. Miongoni mwa taasisi hizo zipo zinaotoa kwa mfano adhabu tofauti kwa kosa moja, mathalan LATRA na Jeshi la Polisi katika kosa la mwendo kasi. Vile vile kuna malalamiko kuhusu kuwepo kwa waendesha pikipiki na abiria bodaboda wasiokuwa na mafunzo wala leseni za udereva, vitendo vya rushwa, mchakato mrefu wa fidia za bima kwa wanaopata ajali. Aidha, kuna ongezeko kubwa la ajali barabarani kutokana na ubovu wa vyombo hivyo vya moto vya usafirishaji na miundombinu. Tume inapendekeza kwanza, kuainisha harmonize sheria za usimamizi wa usalama barabarani, leseni za udereva zihuishwe kwa madereva hasa sugu wa makosa ya usalama barabarani, mifumo ya usalama barabarani baina ya jeshi la polisi na mamlaka ya mapato isomane, uweke utaratibu uendelevu utakaosimamia ukaguzi wa vyombo vya moto kulingana na aina na matumizi. Pendekezo jingine ni kufanyika utafiti kuona uwezekano wa kuweka utaratibu wa fidia ya malipo kwa waathirika wa ajali ili kampuni za bima zimlipe mwathirika kwanza, kisha taratibu nyingine baina ya kampuni ya bima na mmiliki wa chombo cha usafiri zifanyike. Malipo ya huduma ya bima ya magari premium yafanyike kulingana na historia ya ajali ya mkata bima badala ya kuwa na kiwango sawa kwa watu wote bila kuzingatia historia yao ya kusababisha ajali. Pia udhibiti wa usalama barabarani ufanyike kwa kutumia vifaa vinavyojiendesha, automation, na shughuli hii inaweza kufanyika kushirikiana na sekta binafsi.
Pia tumependekeza iandaliwe kanzu data database ya bajaji na bodaboda ili iwe rahisi kuwatambua, kuwaratibu na kusimamia wamiliki, madereva wa vyombo hivyo, mathalan kwa kutoa rangi au namba ya utambuzi. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Magereza, taswira ya Jeshi la Magereza. Tumepokea malalamiko mengi kutoka kwa wadau na wananchi kuhusu matumizi ya nguvu kupita kiasi, msongano wa wafungwa, mahabusu na wazuiwa, kukosekana kwa mabadiliko chana ya wahalifu wanaomiliki wahalifu. Kwa tume inapendekeza Jeshi la Magereza lifanyiwe marekebisho ya kisheria, kifikra na kimuundo kutoka kwa sehemu ya kutoa huduma ya kuhifadhi wafungwa prison service kwa huduma ya urekebu correctional service. Kuwepo magereza maksusi kulingana na shughuli za kiuchumi kama viwanda, kilimo, ufugaji na biashara, ili kuwezesha wafungwa kujifunza na kuendeleza vipaji vyao. Na Jeshi la Magereza kushirikiana na Chuo cha Ustawi wa Jamii waendelee waimarishe mafunzo ya urekebu kwa afisa magereza. Lakini magereza pia ina shughuli nyingine ambayo ni huduma kwa wafungwa na mahabusu. Tume imebaini uwepo wa changamoto nyingi za ufanisi ikiwemo huduma ya afya, ubora wa chakula, huduma za kiroho, ukaguzi usiostahiki, msongamano na kadhalika. Changamoto nyingine ni ukosefu wa miundombinu ambayo sio rafiki na baadhi ya wilaya kutokuwa na magereza ambayo yana mahakama na vituo vya polisi. Kutokana na hayo yote, tume imefanya tathmini. Kwa hiyo tume inapendekeza kwamba tathmini ya kina ifanyike na ripoti hiyo iandaliwe wakati mfungwa akianza kutumikia kifungo chake gerezani, ili kubaini mahitaji yake ya kisaikolojia, kiafya, kielimu, kidini na matarajio yake ya kujiendeleza kimaisha na uwezekano wa mfungwa huo kutangamana na jamii na kupelekwa gereza atakaweza kutumiza ndoto zake na kuendesha vipaji hivyo, na tunaweza kujifunza kutoka Afrika Kusini. Katika kipindi kisichozidi miaka miwili, tume inapendekeza magereza yote nchini yaweze kutumia nishati nyingine kama umeme, gesi asilia na gesi vunde, na tuachane kutumia na kuni. Hivi sasa kuni ndio nishati kuu ambayo inatumika kulisha watu zaidi ya 31,000 ambayo ni nyingi. Kuwepo na afisa magereza ambao watakuwa wamebobea kwenye urekebu. Tumependekeza utolewe msaada wa kisheria. Tumependekeza mienendo ya magereza kufunga mitambo ya kisasa ya kukagua wafungwa, lakini kabla mitambo hiyo haijafika, basi vyumba maalum vinaweza kutengwa kwa ajili ya upekuzi huo ukafanyika kwa faragha na sio mbele ya wafungwa wengine na kwa staha. Lakini pia tumependekeza adhabu mbadala iongezwe, kwa sababu adhabu mbadala kwa mwaka 2020-2023 ilinufaisha karibu watu wafungwa 3151, lakini hii ikifanyika uzuri, wafungwa wanaostahili inaweza pia kuwa namba ile ikaongezeka kwa mara mbili. Jeshi la Magereza pia tumependekeza ishirikiane na Wizara ya Elimu, Ufundi, Chuo Kikuu Huru, Vocational VETA na Folk Development College kuandaa mitaala na kutoa mafunzo ya kujiendeleza kitaaluma na funzo ya ufundi stadi kwa wafungwa kadri ya uwezo wao. Tume, wakati tunaendelea kazi yetu, tulikutana na mfungwa mmoja ambaye siku hizi ni fundi cherehani maarufu Dodoma, na wanashonea watu wengi tu suti na kadhalika, pamoja na viongozi, na yeye alijifunza gerezani na alifundishwa na mfungwa mwenzake kutoka Kongo. Kwa hilo linawezekana. Lakini pia ufanyike utafiti ya kuangalia uwezekano wa wafungwa kukatiwa bima za afya za makundi, kwa sababu swala la gharama za bima za matibabu ni kubwa, bado kuna deni Lakini nadhani hiyo kama ikiwezekana ya kukatiwa bima la kundi la watu 31,000 nadhani pia inabidi kuliangaliwa. Lakini pia tume ishirikiane na ofisi na shirika la kimataifa la uhamiaji kuhusu hatma ya wale wazuiliwa na wahamiaji haramu zaidi ya 5,000 ambao wako kwenye magereza yetu. Jeshi la magereza kushirikiana na halmashauri ambayo hazina magereza zijenge magereza katika wilaya hizo, wana mahitaji ya magereza 49. Nadhani halmashauri kwenye hiyo inaweza kusaidia. Mheshimiwa Rais, kuhusu taasisi, nije kwenye huduma ya ustawi wa jamii. Katika mfumo wa haki jinai, maafisa wa ustawi wa jamii wana jukumu muhimu la kusimamia mahabusu za watoto na shule za maadilisho, kushiriki katika mahakama za watoto na za kawaida kwenye utoaji wa amri za huduma ya jamii na kuandaa ripoti za uchunguzi ambazo nyingi tu wanaandaa, pamoja na umuhimu wa jukumu hili. Kwa hiyo tume imebaini kwa idara ya huduma ya ustawi wa jamii irekebishwe, lakini inakabiliwa na upungufu wa rasilimali watu na rasilimali fedha, uchache wa nyumba salama katika baadhi ya maeneo na miundo usiokidhi mahitaji ya majukumu ya idara hiyo. Tume inapendekeza idara ya ustawi wa jamii ipandishwe hadhi kuwa idara inayojitegemea ndani ya wizara yenye dhamana ya ustawi wa jamii. Lakini pia mahabusu za watoto na shule za maadilisho ziongezwe ili kuepusha watoto waliokinzana na sheria kuchanganyika na watu wazima. Na kila mkoa uweke mkakati wa kujenga shule moja ya maadilisho kwa kushirikisha halmashauri zilizopo katika mkoa husika. Mheshimiwa Rais, chombo kimoja muhimu ni mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Tume imepokea malalamiko kutoka taasisi za upelelezi na uchunguzi kwa mamlaka hiyo inatoza gharama kubwa kwa sampuli moja, 153,000. Inachelewesha taarifa za matokeo ya uchunguzi na haipo kwenye ngazi ya mkoa na wilaya, iko kwenye ngazi ya kanda, hali hiyo inaathiri uwezo wa mamlaka hiyo kuhudumia taasisi za haki jinai. Asilimia zaidi ya 90 ya makosa ya kubaka Tanzania hayafanyiwi uchunguzi wa kisayansi DNA. Kwa upande mwingine, mamlaka hiyo imezilalamikia taasisi za upelelezi na uchunguzi kwa hazifuatilii matokeo ya uchunguzi wa sampuli zinazowasilishwa kwenye mamlaka hizo na haziwalipi posho kwa wakati wataalamu wa mamlaka hiyo wanapokwenda kutoa ushahidi wa kitaalamu mahakamani. Baada ya tathmini, tume inapendekeza yafuatayo: uanzishwe mfumo jumuishi wa TEHAMA utakaosaidia kufuatilia mwenendo mzima wa vielelezo kutoka taasisi moja kwenda nyingine. Pili, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka iwezeshwe ili iweze kuwalipa mashahidi wanaotoka ofisi ya mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali na mashahidi wengine. Tatu, gharama za uchunguzi na sampuli kutoka ofisi hii zilipe moja kwa moja na serikali kwenye mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali. Na Ofisi ya Taifa ya Upelelezi itakapoanzishwa ijengwe maabara ya kisasa itakayojitosheleza na yenye wataalamu wa kutosha, na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ibaki na jukumu kuwa msimamizi wa mamlaka na mratibu, na pia ni kwamba ndiyo itakuwa chombo cha rufaa kwa uchunguzi Tanzania. Mheshimiwa, kuhusu Mahakama Kuu, Mahakama ya Tanzania, kuna taarifa kwa hivi sasa kuna mashauri 1267 yanayoshtakiwa 1858 yanayosubiri kusikilizwa Mahakama Kuu. Pamoja na uwezo wa Mahakama Kuu pamoja na mahakimu wakazi walipewa mamlaka nyongeza, extended jurisdiction, ambapo mwaka jana yalisikiliza na kuyatoa maamuzi mashauri 1254 Hali ya mashauri ambayo yako tayari kuendeshwa lakini yanasubiri usikilizwaji inakweza haki jinai na kusababisha msongamano gerezani. Kuna kilio pia kwa kuongeza haraka ya usikilizaji wa mashauri katika mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi. Tume inapendekeza mahakama na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka waandae mkakati wa pamoja wa kusikiliza mashauri ambayo upelelezi wake umekamilika kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha ili mashauri yao yakamilishwe, na Wizara ya Katiba na Sheria na mahakama ihakikishe kamati za kusukuma kesi na jukwaa la haki jinai ambayo lipo kisheria ngazi ya taifa, mikoa na wilaya zitumike ipasavyo. Kwenye taasisi, Mheshimiwa Rais, kuna mbili nyingine za mwisho ni Tume ya Haki Jinai na Utawala Bora. Tume ya Haki Jinai na Utawala Bora ni chombo cha kikatiba. Jukumu lake ni kufanya uchunguzi kuhusu masuala yanayohusu uvunjaji wa haki za binadamu, ukiukaji wa msingi wa utawala bora na kutoa mapendekezo za hatua kuchukuliwa. Tume imebaini kwa ripoti za tume hizo hazitekelezwi ipasavyo na taasisi hiyo inalalamikiwa. Wadau na wadau pia wa nchi na wadau pia wamependekeza kuanzishwa chombo kipya na huru ambacho kitakuwa nje ya taasisi za haki jinai kitakachochunguza uvunjaji na ukiukaji wa sheria na taasisi hizo na watendaji wake ikiwemo polisi na magereza. Uzoefu wa nchi nyingine kama Kenya, Rwanda, Uganda, Zambia na Afrika Kusini unaonyesha kuwa zipo huru, vyombo huru kama hivyo. Lakini sisi hapa baada ya tume kutafakari tumeona tu kwamba kwa Tanzania Tume ya Haki Jinai na Utawala Bora ianzishe tu division maalum ya kuchunguza vitendo hivyo, malalamiko ya wananchi na wadau kuhusu taasisi za haki jinai mahsusi. Mifumo ya utekelezaji wa ripoti ya tume za haki jinai na utawala bora ifanyiwe tathmini ili kuangalia namna bora ya utekelezaji wa mapendekezo ya ripoti zao, na Tume ya Haki Jinai na Utawala Bora ichukue hatua za kisheria ili kushughulikia ukiukaji wa haki za binadamu na mapendekezo yao, kwa sababu wanayo mamlaka hiyo chini ya sheria kuchukua hatua za kisheria. Lakini pia tunapendekeza kwa ripoti ya hii division maalum ya uchunguzi ikiridhiwa, basi ripoti zake ziwasilishwe kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Katibu Mkuu Kiongozi ambaye ndio mkuu wa watumishi wa umma. Ya mwisho kwenye taasisi, Mheshimiwa Rais, ni Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Serikali ifanya maamuzi muhimu makubwa na ambayo bado yana uhalali wa kutenganisha shughuli za uendeshaji wa mashtaka na upelelezi miaka 17 iliyopita. Hata hivyo, tume imebaini kuwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka haipo katika wilaya 96 nchini. Pili, mashtaka yanaendelea kuendeshwa na waendesha mashtaka kutoka taasisi nyingine ambazo zinajihusisha na upelelezi. Hilo linakwaza azma ya kurahisisha civilianization uendeshaji wa mashtaka. Tatu, hakuna uwiano wa idadi kati ya mawakili wa serikali ambao wako 660 na mahakimu, majaji na wasajili. Kwa hiyo tunapendekeza kwa mamlaka ya serikali za mitaa zitoe ofisi za muda kwa ajili ya shughuli za Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika wilaya, na serikali iwezeshe uanzishaji wa ofisi hizo. Polisi waendesha mashtaka ambao wana sifa za kuwa mawakili wa serikali wahamishwe Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na serikali iwezeshe Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kuweza kufanya majukumu yake kama ilivyotakiwa. Mheshimiwa Rais, kuna changamoto nne za jumla, na niruhusu kwa heshima kabisa Mheshimiwa Rais nipitishe hili haraka haraka. Moja ni nidhamu, maadili na rushwa. Lalamiko kuu la kwanza la wananchi waliochangia maoni dhidi ya taasisi za haki jinai.
ni kuomba rushwa. Ukosefu wa maadili na uadilifu pia yalikuwa malalamiko makubwa. Mmoja katika watumishi watatu wa askari wa jeshi la polisi na magereza waliochangia maoni yao tume waliwataka watumishi wenzao wafanye kazi kwa uadilifu. Wengine wengi walitaka viongozi wao wawe mfano wa kuigwa. Sheria, kanuni na PGO hazikubali rushwa. Mwimbo wa maadili beti ya 5 pia inakemea hivyo, inataka uadilifu. Tume imebaini kuwa kuna mapungufu kwenye mfumo wa uwajibikaji na matumizi mabaya ya madaraka na hata utamaduni wa kufichana siri na kustahiana pasipo lazima. Kwa hiyo tume inapendekeza maadili na nidhamu ziimarishwe kwenye taasisi hizi, na kama nilivyosema awali, Tume ya Utumishi wa Jeshi la Polisi, Magereza na kadhalika inabidi iendelee kuimarisha. Kuna mtu mmoja ambaye alituambia yuko ndani ya jeshi polisi, misingi ya maadili inamtaka kila mfanyakazi wa taasisi ya haki jinai kufanya kazi kwa hofu ya Mungu. Nadhani hapo anatupa fundisho. Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo ni la jumla la taasisi zote ni ufinyu wa bajeti na ukosefu wa rasilimali watu. Tume imebaini baada ya kufanya tathmini kwamba kuna ufinyu wa bajeti, ukosefu wa vitendea kazi, upungufu wa rasilimali watu, maslahi yasiyojitosheleza kwa watumishi, ukosefu wa makazi na miundombinu. Sura moja ya ripoti yetu inahusu uharamiaji wa mfumo na taasisi za haki jinai. Mwenendo wa bajeti wa mwaka 2022/23 imeonyesha kuna unafuu katika swala la bajeti, katika bajeti iliyoombwa na bajeti iliyoidhinishwa. Taasisi nyingine kama TAKUKURU imepata 90%, polisi 68%, mamlaka ya dawa za kulevya 53%. Kwa hiyo inaonyesha kuna afueni, Mheshimiwa Rais, na inaonyesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaanza kuipa kipaumbele eneo hili. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kuna uwepo wa madai yanayotokana na malimbikizo ya stahiki za posho mbalimbali, na katika ziara yetu nadhani tutakuwa hatutendi haki kama kukuambia kwamba kitu kimoja ambayo askari wengi wa chini wanakuomba ukiangalie ni swala la kikokotoo. Ujumbe mmoja aliotupa ni kwamba kikokotoo hichi kinatuweka roho juu sana. Nadhani Mheshimiwa Rais hilo serikali inalitafakari. Mheshimiwa Rais, tume inapendekeza Wizara ya Fedha ishirikiane na taasisi za haki jinai kutathmini mahitaji ya taasisi za haki jinai, kuona uwezekano wa kuziwezesha kibajeti kulingana na hali halisi na kuboresha maslahi ya watumishi. Na pia swala lile la madeni, nadhani hilo pia liko kwenye vipaumbele vya serikali. Matumizi ya TEHAMA ni moja katika sura ya ripoti yetu. Kwenye matumizi ya TEHAMA tunapendekeza mfumo jumuishi wa kielektroniki wa haki jinai, Integrated E-Justice System, utakaounganisha taasisi za kijinai ili kusaidia katika kubadilishana taarifa, kwa sababu mifumo haisomani. Taasisi za haki jinai ziwezeshwe kufanya uwekezaji wa miundombinu kwenye TEHAMA. Kwa hilo ni eneo kubwa, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kuna sura nzima ya ripoti yetu kuhusu TEHAMA. Jambo la nne na la mwisho kwenye hii ya changamoto za mfumo mzima ni mafunzo kwa taasisi za haki jinai. Mafunzo ni eneo moja ambalo linaongeza weledi, maarifa na uelewa na huchangia kwenye utoaji huduma. Tume imebaini kuwa kuna uhaba wa mafunzo ya kuongeza taaluma kwenye taasisi nyingi za haki jinai. Vyuo vyao vinatumia mitaala isiyokidhi mahitaji ya sasa. Mafunzo kwenye vyombo hivi vya haki wamesisitiza zaidi ujeshi kuliko weledi, na kuna uhaba wa rasilimali fedha kwenye eneo hili muhimu. Kwa mfano, mafunzo mamlaka ya dawa za kulevya yanatolewa tu kwa watumishi wapya. Ni watumishi wachache tu magereza waliohitimu shahada ya urekebu wa wafungwa gerezani. Najua pia serikali imechukua hatua nzuri tu ya kupiga marufuku afisa polisi au magereza kutumia posho yake kujigharamia mafunzo. Tume pia ilibaini kuwa taasisi nyingi zimewasilisha hitaji la rasilimali fedha na kuimarisha au kuanzisha vituo vipya vya mafunzo ili kuepuka mzigo mkubwa kwa serikali, kuruhusu na kuwezesha kila taasisi ya haki jinai kujipanua zaidi ya kuanzisha chuo kipya. Tume inapendekeza kwa serikali ijenge chuo kimoja cha umahiri, Center of Excellence, kwa taasisi zote za haki jinai chini ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na taasisi nyingine ili kutumike kwa ajili ya mafunzo. Mheshimiwa Rais, tulipata bahati na kwenda Zanzibar na tunashukuru kupokelewa na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na viongozi wakuu wa Zanzibar. Kwa hiyo kwenye ziara yetu Zanzibar ilikuwa kwanza kwa lengo la kujifunza, lakini pia tukafanya mazungumzo mbalimbali, mikutano ya hadhara na kutembelea taasisi mbalimbali za haki jinai. Mambo manne tu Mheshimiwa Rais yalijitokeza na naomba kwa ridhaa yako niyapitishe. Moja ni msamaha wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wanafunzi waliofungwa Zanzibar. Tulipokea hoja tulipokuwa Zanzibar kwa wanafunzi waliopo katika vyuo vya mafunzo Zanzibar hawanufaiki na msamaha wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania licha ya kuwa Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo walipendekeza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atumie mamlaka yake hususan kwa wanafunzi ambao hukumu zao zimethibitishwa na Mahakama ya Rufani ya Tanzania, kwamba waendelee na wao pia wapate msamaha kama wafungwa wa Tanzania waliopo Tanzania bara. Tume baada ya kufanya tathmini na kuangalia sheria na mambo mengine, napendekeza kwa msamaha kwa wanafunzi wa makosa yanayotenda katika sheria ya Muungano, sheria za Muungano utolewe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar baada ya mawasiliano baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar endelee tu na utaratibu wake wa kutoa msamaha wa Rais wa Zanzibar kulingana na matakwa ya katiba na sheria nyingine. La pili lilikuwa ni udhibiti wa makosa ya rushwa na dawa za kulevya Zanzibar. Tume ilipokea maoni ya wadau kutoka Zanzibar kwamba taasisi zinazoshughulikia tatizo la dawa za kulevya ziunganishwe kwa taasisi moja ili kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya.
Tume katika tathmini yake imebaini yafuatayo: Moja, sheria namba 9 ya mwaka 95 ilitumika kudhibiti matumizi haramu ya dawa za kulevya kwa Tanzania bara na Zanzibar kwa pamoja. Kutokana na changamoto ya kuongezeka kwa tatizo la dawa za kulevya Zanzibar, Zanzibar ilitunga sheria mahususi ya kupambana na dawa za kulevya, sheria namba 8 ya 2021. Sheria hii ndio inaanzisha mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar ambayo ilianza rasmi mwaka 2020. Majukumu yake ni kukamata, kupeleleza na kuendesha mashtaka. Baada ya polisi, jeshi la polisi kuendelea kutekeleza jukumu hilo, askari wa jeshi la polisi hawahusiki tena moja kwa moja kushughulikia dawa za kulevya. Mheshimiwa Rais, kuhusu masuala ya rushwa, tume imebaini kuwa makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kwa Zanzibar yanasimamiwa na ZAECA, shirika la kuzuia rushwa na uhujumu uchumi, ambayo imeanzishwa mwaka 2012 na ndio yenye kuchunguza na kupambana na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Kwa ujumla, tume imebaini kuwa kuendelea kushamirika kwa makosa ya dawa za kulevya na rushwa kumesababishwa na taasisi zilizopewa majukumu ya kusimamia udhibiti wa makosa hayo kukabiliwa na changamoto za ukosefu wa ofisi katika maeneo mengi, upungufu wa rasilimali watu, rasilimali fedha, vitendea kazi, mafunzo na bajeti ya kutosha. Tume inapendekeza kwa ili kuimarisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya na tatizo la rushwa nchini, taasisi zinahusika na masuala ya rushwa, ZAECA na TAKUKURU, na dawa za kulevya DCIA na ZDCA zifanye jitihada za maksudi za kuimarisha ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu na kubadilishana taarifa za uhalifu. Jambo la tatu lilijitokeza Zanzibar ni vikao vya mahakama rufani kutofanyika Pemba. Tume ilichambua mapendekezo hayo na kubaini kuwa vikao vya mahakama rufani hupangwa kulingana na kalenda ya mwaka inayopangwa na mahakama yenyewe. Kwa tunapendeza kwa utaratibu wa kupanga vikao ndani ya mahakama rufani uendelee kwa kuzingatia kalenda yake, na Jaji Mkuu amenihakikishia kwamba mahakama inayojengwa Pemba ikikamilika, basi vikao vya mahakama kuu vitafanyika pia Pemba. La mwisho kuhusu Zanzibar ni kuhusu chuo cha mafunzo. Tumependekeza kwa maboresho ambayo tunapendekeza kwa magereza kwa Tanzania bara. Pia maboresho hayo, mapendekezo hayo kama inavyoona inafaa serikali ya Zanzibar, basi pia inaweza kuyafikiria. Mheshimiwa Rais, ripoti yetu pia ina sura moja kabla ya mwisho, ni utekelezaji na usimamizi wa mapendekezo. Wakati wa uzinduzi wa tume ulituagiza tuandae mapendekezo yanayotekelezeka. Tume ilizingatia asilimia kubwa ya mapendekezo yanahitaji azma na dira ya viongozi wa juu wa taasisi za haki jinai, mageuzi ya ndani ya mifumo, kubadilika kwa tabia na utamaduni wa taasisi institutional culture, na mabadiliko ya fikra za watendaji. Hayahitaji fedha, yanahitaji mtizamo mpya. Bila shaka kuna mapendekezo ya msingi na makubwa yatakayohitaji uwekezaji mkubwa wa serikali na rasilimali fedha, rasilimali watu na ujenzi wa miundo mipya na ya kisasa. Kwenye hili ushauri wetu ni kuongeza ushirikiano baina ya taasisi za haki jinai, sekta binafsi na bila kuwasahau washiriki wa maendeleo. Ndani mashirika ya uzalishaji ya polisi na jeshi la magereza pia yana nafasi kuu. Mheshimiwa Rais, mapendekezo pia yanahitaji taasisi za haki jinai zenyewe kuandaa mipango mikakati na mipango kazi ya utekelezaji wa mapendekezo yatakayoridhiwa.
Tume imerahisishia kazi kwa kupendekeza muda wa utekelezaji ambao unashikana: muda mfupi miezi 6 18, muda mrefu, muda wa kati miezi 18 36, na muda mrefu miezi 20 mpaka miezi 60, kama vile la uanzishaji wa mamlaka mpya hiyo ya upelelezi. Pamoja na hayo, tume imependekeza mfumo wa usimamizi wa utekelezaji, na pendekezo letu leo, kama ukiridhia, ikikupendeza, usimamiwe moja kwa moja na Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Rais, baada ya hayo yote, naomba kwa dakika chache nihitimishe. Usimamizi bora wa mfumo wa haki jinai katika nchi yote ni msingi wa uwepo wa amani na utulivu. Kinyume chake huwa chanzo cha chuki, uhasama, mchafuko na vurugu. Hali hiyo husababisha nchi kutopiga hatua za kimaendeleo. Pili, Mheshimiwa Rais, uamuzi wako wa kuona ipo haja ya kuimarisha mfumo na taasisi za haki jinai ni uamuzi wenye hekima, busara, ujasiri na uthubutu, na unaonyesha dhamira yako ya dhati ya kuhakikisha haki jinai inatendeka, haki inapatikana kwa Watanzania kwa mujibu wa sheria. Na tatu, mapendekezo tuliyowasilisha Mheshimiwa Rais yamelenga kujibu hoja na kujibu hadidu za rejea na kukushauri njia tofauti na mbalimbali za kuboresha mfumo na taasisi wa haki jinai. Ni matarajio ya tume kwa serikali na wadau wote watapokea mapendekezo haya kwa uzito unaostahili. Kama kosa tumefanya ni kupa wananchi matumaini. Nadhani kwenye mzunguko wetu na kuongea na wananchi ilibidi tuwape matumaini, lakini kwa sababu na mchango mkubwa waliotoa. Kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya tume naomba nikushukuru kwa imani yako kwetu kwa kuteua kufanya kazi hii ambayo ripoti yake nitaiwasilisha hivi punde. Imani huzaa imani. Sisi kwa upande wetu tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu na kadri Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha. Naomba nimpongeze makamu mwenyekiti Balozi Ombeni Sefue kwa ushirikiano mkubwa alionipa katika kutekeleza majukumu ya tume. Aidha, niwapongeze pia wajumbe wa tume kwa namna ambavyo wajitoa kuhakikisha kuwa kazi hii unayotupa inakamilika kwa kiwango kinachotakiwa. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, pia naomba nimalize kwa kuipongeza sekretariati ya tume. Awali iliongozwa na ndugu Ramadhani Kailima ambaye ulimpandisha cheo kuwa mkurugenzi wa uchaguzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na baadaye kuwa sekretari wetu alikuwa James Kilabuko, na sekretari hii ilikuwa yenye watumishi wenye uwezo, weledi na wabobezi katika nyanja zao mbalimbali ambazo tume ilihitaji kufanya kazi. Aidha, kwa kipindi chote cha kazi yetu sekretariat ilifanya kazi mchana na usiku, ikiwemo kufanya kazi masaa 36 mfululizo bila ya kupumzika. Hongereni pia sana. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, naomba nipongeze sana ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi kwa ushirikiano iliyotupa kwa kila hatua ambayo ilitutaka kupata ushirikiano wa ofisi hiyo. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukabidhi ripoti ya tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai. Asanteni sana.
Asante sana. Naomba tukae tafadhali.
Shukran sana Mwenyekiti wa Tume ya Haki Jinai, Jaji Mkuu Mstaafu Mheshimiwa.